Tunajua kwamba mbinguni wanamwimbia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi hapa chini ya jua waliokuwa wa Mungu wanahitajika kumwimbia Mwenyezi Mungu, kuwa na furaha na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. In heaven they sing a lot of songs to worship God. Hallelujah. But because we are here in the world, we supposed to sing song to worship God. Hallelujah. Yes, I have one song in English. Because maybe you can say, why they sing Swahili, Swahili, Swahili? But I need you to sing this song. Hallelujah. This song they said, he said, my God, he give you double. If you, he give you double. Double. If you have one house, he give you two houses. If you have one car, he give you two cars. Hallelujah. This is the song supposed to sing today. Hallelujah. Stand up, please. Yeah, my God is good. Oh. Yeah, my God is good. Oh. Yeah, my God is good. Oh, everything is double, double. Promotion double, double. For cars double, double. For children double, double. Your house double, double. Yeah, my God is good. Yeah, my God is good. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tukae chini. Sit down please. Tunafika muda wa ushuhuda ili tushuhudie makuu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa sababu bila Juu tunaenda na saa, tunaalika waliokuwa na ushuhuda. If you have a testimony, you can come to tell people that God is do for you. Hallelujah. Amen. Mlule.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nasimama hapa mbele.
I stand up.
Namshukuru Mungu
I thank you, God,
kwa kunilinda
because He kept me very well.
kwa shida zote zile ambazo nimepata.
For any problem I have, God, He helped me.
Ya najua sisi wanadamu tunapitia mambo mengi sana, lakini mtu akipata shida fulani siwezi ona hata kanisa la nani na siona hata mmoja. Yaani kweli kila kitu kinasema na tunapaswa tuongee kweli, tuko watumishi na tuko wenye nyumba hii. Kweli shida sisi wote tunazipata na wengine hapo wanazipata.
I said I have a problem, but any problem I have, I don't see the church. But it's very good when you have a problem, you need to come to see your friend or your brother, the one who have a problem.
Nakumbuka
I remember
nilipokuwa Afrika, kanisa zenyewe zilikuwa Afrika, kweli zilikuwa na upendo.
when I was in Africa, I remember
Tulikuwa na upendo kabisa.
in Africa, the church, hallelujah. Okay, let's go.
Tulikuwa na upendo kwa sababu gani? Mfulani kama Mkristo mwenzenu anapata tatizo, inabidi ule wafasi wanapaswa waende kumwangalia ule mtu kweli amepatiwa na tatizo gani, mtumishi. Lakini sasa kanisa za huko mtu akipata shida hakuna sema fulani amepata shida, hata twende kumwangalia. Unaona? Hii kitu kwanza mimi nakuwa najifikiria sana. Nakuwa nakosea kanisa nini? Hata ile salamu ya kusalimu sipataki kweli. Nasema kweli, hata nadanganya. Ha? Niko nasema kweli.
Hallelujah.
Ya sawa, nilikuwa kauli hapa samahani kidogo, nenda kuongea lakini nimefikisha vile kwa sababu napenda nishuhudie kwa sababu kweli nashukuru Mungu sana. Jinsi ananilinda, namshukuru Mungu sana. Na kweli nina shida. Mimi nina shida. Unaona, mimi nina shida sana katika familia yangu, jinsi inavyonisumbua. Yaani kweli nahangaika, naomba sana, yaani nafuatiliwa sana, na naomba sana kanisa kwa maombi. Yaani inaweza kuwa siku ni siku unasikia Mlula amekufa. Nyinyi wote najua mtashangaa. Lakini nasema hiki kitu mjue. Mimi nasema hiki kitu mjue kwa sababu niko napitia mambo mengi kwa familia yangu, niko napitia vitu vingi. Lakini naomba Mungu aniepushie na hizo jaribu. Na sitaongea mengi, nilipenda niseme hivi ili munielewe. Na kweli mimi ni mtumishi wenu. Kama mimi ni mtumishi wenu, na wacha niongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nitajitambulisha kwanza. Naitwa kwa majina ya Itabu Mkambile. Hapa Marekani na siku kama 3 tangu nifike hapa. Ningali natoka Tanzania. Nimekuja na familia yangu, mke wangu na watoto wangu watano. Kwa hiyo nimesimama ili kumshuhudia Mungu kwa makuu aliyonitendea, kwa maana kila jambo lazima tuliweke katika mikono ya Mungu. Vyombo tunavyotembelea vimeundwa na mikono ya binadamu, vinatembezwa na binadamu. Na ukiwa kwenye chombo, ukitoka sehemu na kwenda sehemu nyingine, ukifika salama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nimesimama hapa ili kumshuhudia makuu aliyonifanyia tangu nilipotoka Tanzania hadi nilipofika hapa. Sikupata tatizo yoyote njiani, tulitoka na usalama na tukafika na usalama, na mpaka sasa hivi tuko salama. Na kwa sasa niko kwa ndugu mwenyekiti pale. Sehemu gani kiongozi? Kwa maana mimi bado sijajua mambo yote. Ni wapi pale? Na basi kwa kiongozi pale ndio niko na familia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tafadhali, tusimame. Tuimbe wimbo wa wokovu, wimbo wa ngoma. Tusimame tafadhali, tusimame, tusimame. Stand up please. Is the only one cantique, one song. Hallelujah, tusimame, tusimame tafadhali. Tusimame. Francais. This song is a Swahili song. Yes. Swahili is like English. You can try to sing the Swahili song, okay? Maybe, yeah. We are here to learn. We are here to learn English. We are here to learn Swahili. Nimefika kwake Yesu, jua ake la neema, kila siku. Roho yangu inajua nimefunguliwa kweli.
Tunafika muda wa kwenda kusikia waimbaji. Tuko na kwaya, tuko na kwaya mbili na grupe yetu moja, wataenda kuimba. It's time to hear the choir. We have a two choir in the group. And kwaya moja itaimba wimbo moja, grupe wimbo moja na wokovu wimbo moja. Haleluya. Yeah. Karibu mkuje kumwimbia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Changamkeni jamani, changamkeni. Naona baridi baridi tu, lakini naona muda huu tuna kifukutu jasho. Okay. Mama Bemba Kashindi, mke wa mama papa Pasta Kabana Nyama. Yesu yes. Haya, tunataka tuimbe wimbo katika nyimbo za wokovu 117. 117. Nilipofika Golgotha nikaiona huku neema kubwa kama mto, neema ya neema ya Golgotha ni kama
Wageni, karibu mchungaji. Mwenye
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I think I need someone to interpret so that our visitors may also benefit from this service. Jana can come and help us. We are highly privileged today. Tuna neema kubwa ya kukusanyika tena kama wana wa Mungu. Kuna a lot of things happening during the course of the week, but God has been so faithful to each one of us. Kuna mambo mengi ambayo yamepita katikati ya wiki, lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwa ajili ya kila mmoja wetu.
1, 2, 1, 2. We thank God for the week, because we had to go through a lot, but God helped us through the week.
Na tunapenda kukaribisha wageni. Nafikiri tuna wageni wa kutosha. Nitaanza kwanza na wageni ambao Mungu amefanya miujiza baada ya miaka mingi tulikuwa tukiomba kuhitaji Mungu afungue milango kwa watu ambao walio makambini wapate kuwa hapa, na Mungu tunaendelea kuona mkono wake na neema yake katika hilo. Kwa hiyo nitaomba familia ile ambayo imekuja kutoka Nyarugusu wasimame ili tupate kuwakaribisha. Tupige mikono pamoja wakisimama.
We'd like to welcome the visitors who haven't been here for a long time and welcome the family from Nyarugusu.
Naomba waje huku mbele tafadhali.
We'd like them to come forward.
Tuwapigie makofi jamani.
Let's clap hands for them.
Napenda kwa haraka sana tuambiwe majina yetu na
I'd like to introduce yourself.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Etabo Mkambilwa,
My name is Etabwe Kabilwa.
natokea katika kambi ya Nyarugusu pale Tanzania.
I come from Nyarugusu there in Tanzania.
Asante sana.
Thank you very much.
Anaitwa Abaenya Etabo,
His name is Abenia Etabo.
na yeye pia hivyo anatokea pale Nyarugusu.
And him too, he comes from Nyarugusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa majina naitwa Esperance Ngamilo,
My name is Esperance.
natoka Tanzania.
I come from Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa jina naitwa Botunge Tabo,
My name is
Utungaita.
Tungai Tabu.
natoka Tanzania.
I come from Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa majina naitwa Mlase Tabo.
My name is Elase Tabu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu jamani. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Feza Hamisi,
My name is Feza Amisi.
natoka katika kambi ya Nyarugusu.
I come from the camp in Nyarugusu.
Mimi naokoka, nampenda Yesu. Natoka katika kanisa la Sekem Seva pale kambini Nyarugusu.
I come from a church in Nyarugusu.
Nilikuwa mwimbaji pale kambini. Na huyu hapa anaitwa Asnat Etabo, naye vile vile anatoka Tanzania.
And there is a Tabu. Yes, from Tanzania too.
Uhuru wa Yesu.
Haleluya. Tunaona familia, nafikiri ni familia moja, ni familia baba na mama na watoto, kama nafikiri, kama si hivyo. Na ninapenda wajue kwamba kanisa hili lilikuwa linawaombea katika programu zetu, kila mara tunaombea watu walio makambini, Mungu awafungulie mlango waje hapa.
Every time we pray for families in the camp to come here.
Na tunashukuru kwa sababu mmekuwa hapa na mjisikie huru mahali hapo ambapo mmefika.
And we thank you for being here.
Mungu atimize haja za mioyo yenu, mtembee zaidi katika mapenzi yake.
And feel comfortable. May the Lord bless you.
Kabla hatujamaliza, tunapenda pia
Mama Karen ambaye ni mama yetu tena rafiki,
I'd like to welcome Mama Karen, who is our mother and our friend.
alikuja na timu kutoka Oklahoma.
She came with a team from Oklahoma.
Tulikuwa nao katika masomo yetu ya Kiingereza siku ya tano,
We were with them in the English school,
na leo walipenda pia kushiriki pamoja nasi hata kanisani hapa.
and they wanted to be with us today.
Kwa hiyo nitaomba Mama Karen pamoja na timu yote ambayo imekutembelea wasimame waje hapa mbele ili tupate kuwakaribisha.
I'd like Mama Karen and the team to come here forward.
Tuweke mikono yetu pamoja. If you can introduce yourself briefly, then we start with you.
Bwana asifiwe.